Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS na napenda nikukaribishe katika mradi wa Ruanda Idiwili ambao umeutembelea kilomita 1.2, lakini lengo ni kutengeneza kilomita 21 ambazo tunazitengeneza kwa awamu. Nikupitishe kwenye hii barabara inatoka Ruanda hapa tulikosimama, inaenda Idiwili, inaenda Iziria, Itumba hadi Isongole kule jana ambako tulitokea. Lakini barabara hii imeungana na barabara nyingine ambayo inatoka Mahenje inaenda Asamba inaenda Vawa. Jana umeipitia ile barabara ya kutoka Vawa kwenda hospitali ambayo inajoin na hii barabara. Nilikuwa nimetayarisha ramani pale, lakini ungeweza kuiona. Barabara hii tunaijenga kwa kiwango cha lami kwenye awamu. Awamu ya kwanza ndio hii ya mkandarasi ameanza, anaitwa JNMS, ni mkandarasi mzawa kutoka Iringa, anaitengeneza kwa gharama ya shilingi bilioni 1.998, ambayo barabara hii itakuwa ni standard kwa maana ya upana wa East Africa na SADC. Tunaitengeneza upana wa mita 7, carriageway mita 2, mita 2 shoulders ambayo inakuwa na mita 11. Barabara hii ina layers ambazo layer ya kwanza ni improvement ya udongo ambayo ina cubic mita 10,000. Tumeshatengeneza mita 800 kutoka ulikotembelea mpaka sehemu nyingine, wanaendelea kutengeneza ile udongo ambao tuna improve na G3, G7 na G15. Baada ya hapo ndo tunaweka tabaka la barabara ambalo linabeba mzigo wa magari makubwa. Mzigo wa kwanza ambayo layer ya kwanza ni C1, tunaistabilize na cement ambayo tayari tumesha stabilize mita 200, lakini tunaelekea kwenda kumalizia kile kipande kingine. Layer nyingine ni C2 ambayo ni ya juu kwa maana ya kuja kupokea rami, ambayo rami tutatumia ni double surface dressing. C2 ina jumla ya cubic mita 2500 na surface dressing ina square mita 1800 mpaka kule tutakapokuwa tumemalizia. Barabara hii ina stendi mbili ambazo umepita maeneo ya pale, tutazitengeneza kwa maana ya abiria kuweza kushuka. Pia tukiimaliza itakuwa na taa, na barabara hii itatengenezewa mifereji na zile sehemu ambazo zina maporomoko makubwa ambazo zile kona tumezikata, tuta guardrail kwa ajili ya usalama wa wanaotumia barabara hii. Lakini pia tutaweka rangi ya barabarani kwa maana ya kuwaongoza wanaoendesha magari ambayo ina urefu wa mita 600, kwa maana tukiweka katikati na pembeni na zile zebra zingine tutakazoziweka. Pia ina makalavati matatu ambayo tayari mkandarasi ameshayaweka na barabara inapitika. Tuna sehemu ya kuweka box culvert ambayo tulitaka itumike kama njia ya watembea kwa mguu kupita chini. Ukiangalia pale mbele kuna shule ya msingi na sekondari ambao kuna wanafunzi wengi. Badala yake sasa tumereview ile box culvert tuweze kutengeneza underpath ambao watu wataitumia ili kuondokana na zile ajali zinazoweza kujitokeza. Na pia nimesema itakuwa na taa. Taa zitawekwa baada ya kuwa imekamilika. Lakini barabara hii ikishakamilika, kama ikifika Itumba kilomita 79.62, itaweza kurahisishia wananchi ambao wanatoka Mbeya na sehemu zingine kwenda Ileje kwa kupitia hapa, kwa kupunguza umbali wa kilomita kama 25. Mwananchi alikuwa anaweza kutoka hapa aende mpaka Mpemba alafu ndo arudi kwenda Isongole, kunakuwa na urefu mkubwa. Badala yake sasa wataweza kunufaika kutoka hapa. Lakini huu mji pia utabadilika, kwa maana itakuwa satellite town ya kutoka Mlowo kuja hapa. Kwa hiyo mji utaendelea kupanuka kwenda hivi, lakini pia utaenda kujiunga na upande wa wenzetu upande wa Mbeya, na kwa maana hapa kutabadilika na mabadiliko yameanza kuonekana. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mtendaji mkuu tukushukuru kwa kuja kuitembelea hii barabara na kuiona, lakini pia kuona fedha ambazo zinaletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wetu ameutendea haki, kwa maana barabara nyingi na hii ikiwemo zimetengewa tayari pesa, na kipande ambacho ulikoishia kwenda mpaka Idiwili na chenyewe kimepangwa kujengwa kiwango cha lami na kimepangiwa kwa ajili ya wakandarasi wazawa akina mama. Wakandarasi wazawa wataanza muda si mrefu baada ya ile zabuni kuwa imekamilika.
Baada ya kusema hayo, nikushukuru pia, lakini utufikishie salamu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine kwa maana ya mnavyotupendelea mkoa wetu na kutuletea pesa za kutosha. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Injinia Bishanga ni mmoja kati ya mainjinia na mameneja ambao wanafanya kazi nzuri sana mkoani kwangu hapa, na ningemwomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Kasekenya ujaribu kumwangalia, maanake bado ana kaimu huyu, alitakiwa athibitishwe ili kusudi apewe nafasi yake. Kwa machache hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuombe uweze kuwasalimia wananchi wa Ruanda. Asante.